Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 20 mwezi wa 9 2020, siku ya Dominika ya 25 mwaka A wa Kanisa. Mama Kanisa anatualika tutafakari juu ya Mungu wetu ni mwenye haki na utupatia iliyo haki yetu. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 20 aya ya kwanza hadi aya ya 16. Karibuni tusikilize somo la Injili ya Dominika ya leo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima awapeleke katika shamba lake la mizabibu. Naye alipokwisha kupatana na wakulima kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu. Akatoka mnamo saa 3, akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi, na hao nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu, na iliyo haki nitawapa. Wakaenda. Akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9 akafanya vile vile. Hata kama saa 11 akatoka, akakuta wengine wamesimama, akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, enendeni nanyi katika shamba la mizabibu. Kulipokuchwa, yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, waite wakulima uwape ujira wao, ukianzia wa mwisho hata wa kwanza. Na walipokuja wale wa saa 11 walipokea kila mtu dinari. Na wale wa kwanza walipokuja walidhani kwamba watapokea zaidi, na hao pia wakapokea kila mtu dinari. Basi wakisha kuipokea wakamnung'unikia mwenye nyumba wakisema, hao wa mwisho wametenda kazi saa moja tu, nawe umewasawazisha na sisi tuliostahimili taabu na hali za mchana kutwa. Naye akamjibu mmoja wao akamwambia, rafiki, sikukudhulumu. Hukupatana nami kwa dinari? Chukua iliyo yako uende zako. Napenda kumpa huyu wa mwisho sawa na wewe. Si halali yangu kutumia vilivyo vyangu kama nipendavyo? Au jicho lako limekuwa ovu kwa sababu ya mimi kuwa mwema? Vivyo hivyo wa mwisho watakuwa wa kwanza, na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilosikia hivi punde. Leo ni Dominika ambayo kanisa linatualika tutimize wajibu zetu na Mungu atatupatia iliyo haki yetu. Katika Injili ya leo, Bwana wetu Yesu Kristo anaendelea kutumia mifano inayoeleweka kabisa katika maisha ya kawaida kwa Wayahudi ili kuelezea ufalme wa mbinguni. Lakini kwa kuwa Yesu amekuja kwa ajili ya wote, hivyo hata sisi leo ananena na sisi kupitia mfano huu. Vitu anavyotaja kama dinari, mgawanyo wa masaa, shamba na wafanyakazi sio vitu vya kufikirika, bali ni vitu vilivyokuwepo katika jamii ya Wayahudi, lakini hata katika mazingira yetu ya sasa. Dinari ilikuwa ni mshahara wa kutwa wa kibarua anayopata toka kwa mwajiri wake. Kwa upande wa masaa, Wayahudi waliugawanya mchana katika masaa 12. Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa maana anaona mwanga wa ulimwengu huu. Rejea Injili ya Yohana sura ya 11 aya ya 9. Masaa hayo yalitofautiana kwa urefu kwa kadiri ya majira ya mwaka, lakini mara nyingi zinatajwa saa 3, 6 na 9. Wote Wayahudi na Warumi walihesabia masaa yao kutoka jua lilipochomoza, ingawa Wayahudi walihesabu siku za kawaida kuanzia jua linapochomoza na Warumi tangia usiku wa manane. Yesu Kristo anaeleza mfano huo wa watendakazi katika shamba la mizabibu na mwajiri anayewaajiri wafanyakazi waliosimama bila shughuli maalum. Kwa wale wa alfajiri mapema, yawezekana ilikuwa saa 12 asubuhi na kundi la mwisho saa 11, yaani saa 1 kabla ya muda wa kumaliza kazi. Lakini tunaona anapatana na lile kundi la kwanza tu kwa dinari moja, yaani mshahara wa kazi ya kutwa mzima. Na makundi mengine anawaahidi kuwapa iliyo haki kwao. Katika malipo anaanza kuwalipa ujira wale wa saa 11 na kuwapa dinari moja inayopaswa kulipa mtu aliyefanya kazi kwa kutwa mzima, Na ndipo anawalipa kundi la kwanza wale wa alfajiri ule mshahara waliokubaliana. Lakini katika hali ya kushangaza, mmiliki wa shamba la mizabibu anapokea malalamiko toka kwa waliofanya kazi tangia asubuhi, kwa nini walipwe sawa na wale wa saa 11 jioni? Ndipo wanakumbushwa ametenda yale kwa mapenzi yake na hakumdhulumu yoyote, maana amewalipa mshahara waliopatana na wengine kawapa iliyo haki yao. Hatimaye Yesu anakamilisha mfano wake na maneno, hivyo wa mwisho watakuwa wa kwanza na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 20 aya ya 16. Ndugu zangu katika Kristo, katika mfano huu aliotoa Bwana wetu Yesu Kristo na kumfananisha mmiliki wa shamba la mizabibu na Mwenyezi Mungu, tunaona katika upendo wake anatutafuta na kutuajiri sisi katika shamba lake la mizabibu. Anatualika na sio kutulazimisha kuwa wafanyakazi bila kuzuia uhuru wetu wa kukubali au kukataa. Lakini katika utendaji wetu sote tutalipwa iliyo haki yetu, maana Mungu ni mwenye haki. Haijalishi katika Ukristo tumedumu na tumefanya mangapi, lakini tutapewa iliyo haki yetu. Rejea Injili ya Mathayo sura 20 aya ya 13. Ndugu zangu katika Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha pia, waandishi na Mafarisayo walikuwa wananung'unikia ukarimu wa Mungu kwa wadhambi na watoza ushuru. Mfuasi mzuri ni kama mtoto ambaye hadai haki yoyote isipokuwa anasubiri zawadi za mzazi kwa matarajio hai. Leo hii tujiulize, tunawapokeaje ndugu zetu waliobatizwa karibuni? Je, sisi ni bora zaidi yao tuliobatizwa tangu utotoni? Wakristo wa madhehebu mengine tunawapokeaje? Je, wasio Wakristo tunawaona hawapaswi kupata neema na baraka kama tunazopata sisi? Lakini kumbe Mungu ni mwema kwa watu wote. Ndugu zangu, tukizidi kupima neema za Mungu kwa watu wote, tutaangukia katika masikitiko na manunguniko kwa kuona Mungu hatendi haki kwa watu wake wanaomwamini na kubakia waaminifu. Tusisahau, hakuna mtu bora zaidi mbele ya Mungu kuliko mwingine. Na katika ujio wa pili wa Kristo atatukusanya wote na kutufanya kundi moja katika mchungaji mmoja. Tuombe neema ya kuona Mungu anatujalia yaliyo haki kwetu na kuona thamani ya kila mmoja wetu ni kubwa mbele ya Mungu. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateri Richard Senga wa Jimbo Katoliki la Mtwara. Ninasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa kwanza wa teolojia. Tumsifu Yesu Kristo.